Hivi wewe unacheka nini sasa hapo? Kinachokuchekesha ni kitu gani? Unajua mtu mzima, yani unapocheka ovyo bila kuwa na sababu ya msingi, tunaweza tukakuona kama wewe ni mwenda wazimu uliyechanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa kwa sababu nakucheka wewe. Umevaa suti ya mng'ao, suti ya mng'ao mng'ao, tuseme hivyo. Uko kama anameremeta, anameremeta, anawaka waka, anawaka waka. Unaenda wapi ndugu yangu? Simu yako umeshika? Unatafutwa huko, unatafutwa. Madamu amesema kwamba ile sherehe mlikuwa mwende pamoja, ambao umevalia anameremeta, haipo tena. Naenda kaangalie simu yako, haipo. Inawezekanaje isiwe haipo bwana? Aliniambia mimi nijiandae, na nilikuwa nimejiandaa mapema kabisa nikiwa namsubiri. Gift ana maana gani kuniambia hivi? Ama ameona aibu kwenda na mimi kwa sababu hiyo sherehe anaenda ni ya wadosi? Aniambie tu bwana, kuliko kunifanyia madharau ya hivi. Na ilikuwa ni mpaka akupigie wewe simu na kukuambia kwamba hakuna sherehe. Kwa nini asinipigie mimi mwenyewe? Halafu wewe bwana wewe, kama kuna chochote kinachoendelea wewe na Gift, naomba uache, kwa sababu mimi siko tayari kuweza kumwachia Gift. Do, maskini we. Yaani bwana unatia huruma kishenzi yani. Eh? Wewe unaona kuna mali popote unapofika na Gift? Eh? Wewe ni kama vile yani parapanda bado kidogo likupitie. Kwa sababu gani? Wewe hauna pesa. Mission Town. Mwanaume Mission Town. Yaani upo tu ili mradi wewe kumekucha basi. Wakati wenzako wanapumzisha vichwa, wewe unapumzisha fuvu. Unawaachia matajiri walale. Wewe la kwako linakuwa linafikiria namna gani ya kuja na plani mpya. Lakini mwenyewe sasa kashakugutukia. Unasema nini wewe? Unajua sana una madharau wewe. Sikiliza nikwambie kijana. Wewe bado kijana mdogo sana. Kuishi hapa mjini hujapajua. Kufanyafanya usafi na hizi kazi za dada zetu haimaanishi kwamba umepajua mjini. Na wewe kuja kufanya kazi katika nyumba ambayo ya ex wako, huo ni ufala, umama kabisa. Inabidi uvalishwe magauni wewe. Sema tu na kuacha kwa sababu ni boya tu. Nimeshaona anakaa na kichaa. Yaani huyu Gift mimi ameniuzi kama nini. Na utauzika sana, manake tajiri hauzi. Tajiri yeye anafanya kile anachoona ni sahihi. Mauzi utapata wewe. Utakufa kwa kioro. Mimi ndo mpishi wa chai, Lorenzo.
Hivi ulidhani utakimbia mpaka lini? Hebu jitizame wewe. Mbio za sakafuni zimeishia ukingoni. Ulidhani utaendelea kutenda maovu na watu waendelee kunyamaza? Oscar, wewe ni mtoto mdogo sana. Umetenda maovu, umechezea maisha ya watu, lakini angalia leo hii. Uko wapi? Uko hapa na hauna chochote kile cha kuweza kufanya. Oscar, na kuona ukitumikia huku kwa muda mrefu sana na hautotoka. Furaha yangu ni kukuona ukiendelea kuozea jela.
Hivi unawezaje kusema mambo kama hayo? Mimi nilikusaidia na nilikutoa katika nchi yako nikakuleta nchi za kigeni. Uliwahi kusafiri wewe? Lakini mimi Oscar ndiye niliyefanya wewe ukasafiri. Haijalishi tuliishi maisha ya namna gani. Chantel, kupata hako kabwana ambapo umekapata hakumaanishi kwamba uweze kunidharau mimi. Bwana dharauliki bwana, hata awe amepita miaka mingapi. Wewe Chantel, wewe utafurahia mimi kuwepo jela sasa hivi, lakini nikwambie tu nitatoka.
Una ndoto za kutoka wewe? Mpaka uniambie. Huyo Imelda ulikuwa unamfuata chuoni, wewe unaenda kufanya nini? Wewe ni ndugu yake? Kuna mtu yoyote katika familia yetu alikutuma kwamba ukamwangalie? Eh? Ama kuna malengo yako ambayo ulitaka kuharibu kwa yule mtoto? Huna hata haya. Unamweleza mtoto vitu vya kipumbavu. Ulifikiri kwamba ataweza kuwasikiliza nyinyi? Yule mtoto ana akili kuliko wewe na mama yake. Hamna akili hata kidogo. Kwa sababu mngekuwa na akili, mngetumia mbinu yenye akili timamu.
Hivi ujue mimi sijui hata mnachozungumzia kitu gani. Jamani, wewe kama bado unanipenda useme bwana, sio kuja kukaa hapa na kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi. Unaniongelesha vitu ambavyo mimi hata sielewi kabisa. Hivi unafikiri mimi Oscar niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe? Chantel, mimi sikutaki hata kidogo. Na hapa gerezani niko tu kwa muda. Unatakiwa ulitambue hilo, kwa sababu makosa yote ambayo nimewekewa sio ya kwangu, siyajui.
Oscar, huu ni mwanzo tu na bado utalia na kusaga meno. Nimekuja kuona tu nikiangalia namna ambavyo Unavyotapatapa na bado karibu gerezani, mfungwa wewe.
Nimesema sitaki kuona mtu nyumbani kwangu jamani, sitaki kuona mtu nyumbani kwangu. Ni nini? Nikiongea mpaka uweze kunisikia wewe mwanamke. Nimekwambia sitaki kuwaona wale ndugu zako, wananitia mimi kichefuchefu. Yaani kila nikiwaona nasikia kuchanganyikiwa kabisa. Ni kitu gani nikueleza unielewe? Yaani hata walivyoingia wamekuwa ni kama visiki vya mpingo. Hata pesa yenyewe kupatikana imekuwa ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, na wewe kama unataka kwenda nimewapa na nyongeza ya kuweza kuongezea ili muweze kwenda kwa pamoja. Usije ukaniletea ujinga nyumbani kwangu. Watu wamejazana kama nyuki. Wanaongea huku, wanaongea huku, hupiti kwa amani.
Hivi wewe ulishawahi kuugua kichaa? Una matatizo gani Gracious? Hutaki watu nyumbani kwako, unataka mnyama ama unataka kitu gani? Hakuna mtu anayeondoka. Nataka nikuone ukipata mpaka kifafa ukianguka. Hapa pia ni nyumbani kwangu, usiwe unanitetemesha kila wakati. Umetoa nyongeza. Unawezaje kutoa nyongeza? Wewe ndio nimekutoa kama nyongeza uondoke. Kama hapa nyumbani pamekuchosha, kwa sababu usije ukanipigia kelele. Huna pesa na bado unanipigia kelele. Nihangaike kutafuta pesa ya kula na kelele zako pia.
Yaani kwa sababu sina pesa, sasa mnataka kuniua, si ndio? Mnataka kuniua hata pumzi nikose nyumbani kwangu kwa kuweza kujazana. Eh? Irene, hivi wewe ni mwanamke wa namna gani? Mume wako anapokuambia kitu, mbona hutaki kumsikiliza? Mimi ni mwanaume na nguruma kama simba. Muda na wakati wowote mimi ni mwanaume nitakayetetea familia. Lakini ni familia gani ambayo unapita huku na kule, unawafukuza watu wanarudi, unawafukuza watu wanarudi? Eh? Ni nini hiki sasa? Yaani hata siwezi kukaa kwa amani. Nikikaa hivi, mama mkwe anakuangalia na jicho la husda. Mama mkwe ananiangalia mimi kwa husda.
Ama kweli kichaa sio lazima ukote makopo. Wewe bwana, nahisi umechanganyikiwa. Mimi nadhani ungetafuta vitu vya kufanya mapema. Hivyo vitu ambavyo unavyovifanya vitakufanya uchanganyikiwe zaidi. Angalia kesho na kesho kutwa tusikukute umebeba makopo, kwa sababu ndiko unakoelekea. Hivi wewe bwana ukoje wewe? Una shida gani wewe? Eh? Mtu mzima lakini hutaki kuelewa kama ni mtu mzima. Hivi we Gracious, kichwa chako kiko kamili kweli?
Kama unaona hakiko kamili, kipeleke garage.
Mama, nilikuwa naomba msamaha wako. Najua kwa kweli sikufanya vizuri. Nilikuwa nakosa hata nguvu ya kuja kukuomba msamaha na kusema kwamba nilikosa. Unajua mama, wakati ule bangi ndio iliyokuwa inanipeleka nafanya hivyo. Naomba unisamehe. Nipatie baraka zako ninapoenda chuoni, niende nikafanye vizuri. Kwa sababu najua ukikaa na kinyongo, wewe ni kama mama yangu. Hata huko chuoni, sijui kama nitafanikiwa iwapo utakuwa na hasira. Ruth mwanangu, mimi nilisha kusamehe hata kabla hujaja kuniomba msamaha. Nilijua kwamba kuna kitu kilikuwa kinakuendesha. Ruthi, lakini unatakiwa utambue ni binti mzuri, binti ambaye mama yako anakutizama kwa karibu sana. Unatakiwa uwe mfano hata kwa huyo mdogo wako anayekuja. Nikwambie kitu, unajua ni kwa namna gani mimi natamani kuwa na mtoto kama wewe, lakini pia nisingependa kuona mtoto wangu akiwa anaangamia kwenye vitu ambavyo mimi mwenyewe sivipendi. Ruthi, una nguvu sana. Kama umeweza kubadilika sasa hivi, unaweza kubadilisha maisha yako hata hapo baadaye. Mama, nashukuru sana, nashukuru. Mwanzoni niliogopa kuweza kuja, nilijua labda ungeweza hata kunifukuza, lakini umenipokea vizuri. Mama, umenipa chakula, lakini pia umenisamehe, kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Mama Nicole, wewe ni mfano wa kuigwa. Nashukuru kwa maneno yako mazuri. Nataka niyabadilishe maisha yangu. Nataka nimfanye mama yangu pamoja na nyinyi mkapate kuwa na furaha na mimi. Watu walionizunguka, wanaonipenda, wakapate kujivunia mimi. Na hilo ndilo la msingi mwanangu, kwa sababu watu wanaokuzunguka wakiwa na furaha na wewe, wakajivunia wewe, ndipo ambapo mafanikio yako yanazidi kwenda mbali. Mwanangu, sisi tunakupenda, tunatamani kuona ukiwa umefika mbali, tunatamani pia kuona ukiwa umefanikiwa, tunatamani kuona maendeleo yako. Hata siku moja unapopitia changamoto, tuko mama zako wengi, unaweza kuja na kuzungumza nasi na tukakusaidia. Haijalishi ni changamoto kubwa kiasi gani mwanangu, lakini kama mzazi tutalitatua Asante kwa hilo mama, nashukuru.
Claudia, bado una hasira na mimi kwa kile kitu cha kipumbavu? Bado una hasira na mimi? Yaani bado umenikasirikia?
Daudi, ulitaka nikupigie makofi mume wangu na kukwambia kwamba ulifanya vizuri, ama nilitakiwa nifanye nini? Daudi, wewe ni mume wangu. Kwa nini ulienda kutembea na mwanamke mwingine? Tena mwanamke ambaye mimi nimemweka dukani kwangu, nimempatia kazi mimi mwenyewe, alafu unaniuliza kwamba bado nina hasira? Unataka nifanyeje? Ama niseme Daudi umekuja sasa nikupokee kwa vigelegele kwa sababu ulifanya kitendo cha kishujaa? Ndivyo ninavyotakiwa kufanya?
Hivi Claudia, na wewe, huyo msichana ningekuwa naye, labda ningekuwa nataka ama nampenda hapa, si ungekuta niko naye? Sasa unachokasirika ni kitu gani? Unaniona mimi niko na huyo mwanamke hapa eh? Wewe si ndo uko hapa nyumbani na uko na mtoto wangu. Sikiliza nikwambie wewe Claudia, haupaswi kukasirika vitu vidogo vidogo kama hivyo. Wakati mwingine huwa matatizo yanatokea, lakini haipaswi wewe kuanza kununa na kuanza kunifanya mimi nikajisikia vibaya hata dakika moja.
Ila wewe unaweza ukanifanya mimi nikajisikia vibaya kwa sababu mimi nina moyo wa chuma, si ndivyo? Hivi mnatuchukuliaje sisi wanawake? Kwamba nyinyi mnaweza kuchiti vile mnavyotaka, lakini ikija mimi ningekuwa nimekifanya kitu hicho hicho, moyo ungekuuma sana na hata usingeweza kunisamehe. Unataka mimi nichukulie jambo rahisi katika kitanda changu? Daudi, hebu tafadhali usinitafute maneno nikaongea maneno ambayo nikaja nikajutia baadaye. Tafadhali naomba uniache.
Yaani mimi nataka mazungumzo, wewe unasema nikuache. Nikuache wakati umekaa nyumbani kwangu? Hapa ni nyumba ya jirani, ama unaona kwamba umekaa kule kwa mama yako? Sikiliza nikwambie, hilo jambo ni jambo dogo, unaweza kuishi nalo wewe, sio jambo ambalo unaweza eti ukasema kwamba sijui Daudi sijui nini. Hapana, ni kitu kidogo. Na kama ni moyo, wewe unajua kabisa moyo wako mimi ninao na wa kwangu mimi wewe unao. Sasa kinachokuuma ni nini wakati hiyo mioyo haijatoka?
Hivi unajua Daudi, wewe ni mtu wa ajabu sana. Daudi, nisikilize nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Niache, nitakapokuwa sawa nitakuja tuweze kuzungumza, kwa sababu kadri unavyoendelea kuongea ndivyo unavyoendelea kuniuzi. Niache tafadhali, kaa mbali na mimi, kwa sababu hasira niliyokuwa nayo juu yako unaweza ukalia na kusaga meno. Na kama unataka kuendelea pia na huyo mwanamke, unaweza kuendelea naye, lakini usimkaribie mtoto wangu hata kidogo.
Unasema nini eti?
Hivi wewe umekuja kukaa hapa nje, nani akupikie eh? Umeniajiri mimi kama mfanyakazi wako? Mbona huko ndani hakuna kitu chochote kilichofanyika? Vyombo vya jana viko shabagala bagala, aliyekula nani? Unategemea mimi nije nikufanyie usafi? Hebu amka hapo bwana. Kama maisha yamekushinda, nilishakwambia rudi kijijini. Nenda kakae kijijini, sio unakaa mjini wakati huna kitu chochote cha kufanya. Mwangalie kwanza, mwizi wa mabwana za watu. Maisha yamekuchacha. Hivi katika hii nyumba mtu hawezi hata kufikiria vitu vyake ambavyo anafikiria? Hivi una matatizo gani Beti, mpaka uje unipigie kelele? Kwani hivyo vyombo wewe ulikuwa huna mikono ya kuviosha? Si umerudi kazini sasa? Una kazi gani nyingine ya kufanya? Yaani hata siwezi kukaa hapa nikatulia. Unaninyanyasa, yani nikunipigia tu kelele. Tokea umejua sina pesa, unanipigia tu kelele. Wakati nilikuwa naleta chochote, ulikuwa usubutu kusema chochote. Beti, usije ukanisumbua. Niko hapa napanga mashambulizi yangu. Kwa hiyo angalia, usiwe mmoja wa adui ambaye nataka kushambulia. Kufikiria? Ungetaka kufikiria, ungelifikiria hilo kabla hujaanza kutenda hivyo vitendo vyako vya kiovu. Umeshatenda vitendo vya kiovu ndo unataka kufikiria? Wewe ni mtu gani wewe? Unawenda wazimu kichwani ama ni nini? Sikiliza nikwambie wewe, umeshabananga maisha na mimi siwezi kukaa kwa kukuvumilia. Mimi nimetoka shule huko, nimechoka, nimechezea chaki asubuhi mpaka saa hizi, na bado nije niingie nioshe vyombo? Hebu amka hapo bwana. Kufikiria utafikiria wakati unavyosha hivyo vyombo. Usiniletee ujinga tu, mwenyewe nimekuhifadhi tu. Umenihifadhi? Umenihifadhi wapi? Wakati mimi mwenyewe nilichangia hapo. Wewe unaenda wazimu nini? Wacha kujisaulisha na kujidai kwamba wewe ndio umenihifadhi. Sikiliza nikwambie Beti, kama unafikiri kwamba utaendelea kuninyanyasa, sio mimi.
Nitafanya kila kitu kwa vile ambavyo mimi ninavyopenda, lakini sio kwa sababu wewe unapenda. Na nikwambie tu, huu ni wakati tu wa muda. Kama niliweza kupata ile kazi nyingine, nitapata tena na nyingine. Na usifikiri kwamba Daudi eti ndo amenivunja miguu. Hajanivunja miguu yule baba kibarango mwenye kichwa utasema ugali uliopondwa pondwa vibaya. Ama kweli stress mbaya. Leo ndio umeona kama ugali uliopondwa pondwa vibaya. Wakati ugali huo huo uliopondwa pondwa vibaya ulikuwa unakugeuza unakuwa kichaa hapa siku za karibuni.